Wow.
Viewers wa Precious Channel, mnakumbuka lile jumba nililiposti kama wiki ngapi zilizopita?
Majirani. Majirani. Kutoka kwenye majirani ya kutupiana ndele mpaka majirani wa huko jamani.
Basi Diamond ametinga ndani ya jumba lake kama ambavyo mnamuona mwenyewe anajishebedua, ha?
Kutoka kuombana chumvi. Gari.
Ametisha sana kwa kweli, acha ajishebedue, watu wanamcheka, watu wanafanya hivi na hivi.
Tu. What? Come on. Wow.
Hii ni mojawapo ya kuwaonesha watu kwamba mziki sio uhuni kama ambavyo watu walikuwa wanadhani.
T. Mwambie kutoka kwenye majirani zetu.
Mziki siku hizi ni biashara. Hebu tazama kijana mdogo ambavyo ameweza kumiliki jumba kama hili, jamani, anajishebedua, ametisha sana.
Majirani zetu kutoka kwenye majirani zetu kutupiana ndele mpaka ya majirani wa hivi. Si mchezo.
Jumba zuri kwa kweli. Unapokuwa na mwanamke ambaye anawaza maendeleo, basi mwanaume lazima maendeleo yamfuate, kama ambavyo mnaona hapa.
Msiogope majirani zangu. Msiogope majirani. Najua mjategemea hizi sura kuziona mitaa ya huku.
Hii yote ni kwa sababu ya kuwa na mpenzi pia mwenye mawazo mazuri.
Wewe mbwa tulia, tusitishane.
Nadhani hiyo nayo inachangia pia katika maisha. Jamani, hebu muone na endeleeni kumsikiliza Baba Mjengo akijishebedua, na anastahili kujishebedua kwa sababu hii ni kitu ambayo ameifanyia kazi, ni jasho lake, anastahili pongezi.
24/7 security my friend. Bisa kitu lazima pite kutazama mtaa uko salama. Naona mavimavi wameingia. Kumbe ndo wamiliki.
Precious Channel inampongeza kwa maendeleo haya ambayo ameweza kuyafikia yeye pamoja na mpenzi wake. Endelea kuwa pamoja na Precious Channel, usisahau kusubscribe ili usiwe unapitwa na mastori ya town. Bye, enjoy.
Mama, mama. Yeah. Wow.
Salamu vile.
Wow.
Bwana Mendes.
Majirani. Majirani. Kutoka kwenye majirani ya kutupiana ndele mpaka majirani wa huko jamani. Kutoka kuombana chumvi.
Baba na Mendes, mjini hakunaga baba mwenye
Gari.
kuna baba mwenye nyumba.
Tu. What? Come on. Wow. T. Mwambie kutoka kwenye majirani zetu. Majirani zetu kutoka kwenye majirani zetu kutupiana ndele mpaka ya majirani wa hivi. Si mchezo. Msiogope majirani zangu. Msiogope majirani. Najua mjategemea hizi sura kuziona mitaa ya huku. Wewe mbwa tulia, tusitishane. 24/7 security my friend. Bisa kitu lazima pite kutazama mtaa uko salama. Naona mavimavi wameingia. Kumbe ndo wamiliki.
Yaani wakiona mweusi sehemu fulani, wakiona tu wanaona.
Mama, mama. Yeah. Wow. Yeah. Wow. Mara yetu imezimika. Sianza kuhesabiwa. That's the house, bro. Kwa majirani zangu kule. Absolutely. Ra. Ile linafunga lile lile lile. Kumbe babake alai. Wanangu kama hakuna baba mwenye gari. Hapa napojisikia.
Alafu kuna security ndio wanakuja.
Of course ukija hapa itabidi nikutazame.
Security wanashuka juu chini. Sasa hivi wamejenga.
Sio nifungue la kule ndani, nifungue la ndani mwe. Lile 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 linapanda lile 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 linapanda. Ah.
Security. Yaani kila saa wanashuka wanasema huku
Afu mtaa wetu kila dakika mapolisi wanapita security 24/7.
Haya ni maneno ambayo Diamond aliyapost katika peji yake ya Instagram. Anasema kwamba Hasa kunya na kunya mie, makalio yanawauma wengine, eti na huu waambie wasininunie mie wakazane. Halafu hii clip naomba wanangu mnisaidie kuwatagi wote waliokuwa bize kuposti na kuzungumza kuwa nyumba hii si yangu. Waambie hizi ndio kwanza rasha rasha. Clip hata kuposti sijaanza bado. Suni nahamia ndani. Halafu nilisahau, wakikwambia mie Mswahili, waambie Mswahili aswa. Halafu Uswahili wangu najua kuutumia na umefanya leo niwe na kibanda South. Hasa wao uzungu wao umewapa nini? Ha! Haya ni maneno ya Diamond na nadhani ameamua kuwajibu wale watu ambao walipiga kelele alipoposti nyumba hii na kusema kwamba amenunua, wakawa wanapinga, wanasema kwamba nyumba hii si ya kwake, anadanganya. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno yake ambayo ameyasema. Kama ambavyo nimewaambia, usisahau kusubscribe ili msiwe mnapitwa na mastori ya town. Bila shaka mmeenjoy. Bye.